Mhesh, hao watu wameua ile kijana. Unajua, mi nimeenda mpaka moja kumuona.
Ladies and gentlemen, last week we talked about the police brutality in Nakuru, and I remember nikizungumza story hii nilisema kwamba Nakuru is slowly becoming the camp of goons, police brutality na vitu vingi ambavyo vinafanyika kule. Now, siku ya leo polisi wameclash na wananchi wa kawaida, youths ambao wako sehemu ya London kule Nakuru, na inasemekana kwamba hawa ni mapolisi ambao muda mwingi wanatembea sehemu kama hizi kutafuta hongo ama kwenda sehemu za biashara ndogo ndogo kutafuta pesa hizi sehemu, lakini inaonekana siku ya leo wale mayouth ama wale watu ambao walipatikana pale, kijana mmoja kupigwa risasi mpaka akafariki dunia. Right, hicho ndo kitu ambacho kimefanyika Nakuru. Now, the other day nilikuwa nazungumzia Susan Kihika ambaye ni gavana wa Nakuru, na nikasema kwamba security, hali ya security sasa hivi kule Nakuru haipendezi. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Inaonekana kwamba in the near future maybe Mungiki will take over sehemu nyingi za Nakuru, na tukazungumzia tukasema security sector ama watu ambao wanaendesha security kwenye ile county ya Nakuru ama tuseme Nakuru town wanafanya kitu gani? Ladies and gentlemen, I'm coming back to that. Lakini pia sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ama kitu ambacho watu wanataka, watu wanazungumzia, ukiangalia hata kwenye mitandao ya X, maoni ya Wakenya wengi, kitu ambacho watu wanatarajia kuona ni kwamba Eliud Lagat ambaye ni Assistant IG Ukanja ambaye anaonekana kwamba ndo alitoa orders kwa kijana ambaye alifariki kwa kupigwa, Albert Ojwang. Sasa hivi kila mtu anataka step down, watu wanataka Lagat aache kazi, na watu wana demand kwamba this is something that should happen within 24 hours, ikuwe kwamba hayupo kazini kabisa. Inaonekana kwamba yeye ndo mtu ambaye alitoa orders kwamba yule kijana akamatwe kwa sababu ya kauli ama kitu ambacho Albert Ojwang aliandika kwenye mitandao ya X. Now, ladies and gentlemen, how are you doing? I hope you're doing fine and this finds you in good health. My name is Madini Classic and welcome back to our YouTube channel. Let's talk about the things that are happening in this country politically. Now, tumezungumzia mambo ya Nakuru si mara ya kwanza, si mara ya pili. Imefika sehemu ambapo mapolisi hawana uoga wa kuua mtu kwenye nchi hii. Tumeona kitu ambacho everybody is now talking about, issue ya huyo kijana wa kutoka Homa Bay, lakini pia Nakuru imekuwa sehemu ambayo issue imetokea kama hii. Kuna kijana ambaye ameuliwa na polisi kule Nakuru, na inasemekana kwamba yule polisi amempiga risasi ya kifua hapa, na wale youth ambao walikuwepo pale wali make sure wamemnyang'anya yule polisi risasi, ile bunduki, wamemnyang'anya mpaka pingu, na viongozi wa kutoka sehemu hiyo walikuja kujumuika na wananchi ambao walikuwa pale sehemu ile hichi kitu kilikuwa kinatokea, ili kuangalia situation inakaaje. Ukiangalia vijana wamezungumzia vitu vingi, vijana wameongea kwa uchungu sana, kwa sababu wanasema kwamba mtu ambaye amepigwa risasi akafariki ni mtu ambaye hajakuwa na noma na polisi na kila kitu, ni mtu ambaye labda kwenye fraka zile ambayo ilikuwa inaendelea katikati ya siku, naye pia akapatikana pale. Now, ladies and gentlemen, the reason as to why I want us to talk about this is because of the impunity in Nakuru town as we speaking, ama Nakuru County. Haijulikani ni hawa ni watu wa aina gani ama ni hawa ni mapolisi wa aina gani ambao sasa hivi wamejitokeza kuleta vita na kelele na chaos Nakuru every time. Tangu issue ifanyike juzi kule Nakuru CBD, ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa ambaye pia aliclash na mapolisi ama wale ma residents ambao hawakuwa wanamtaka, ikakuwa ni vita kubwa sana kule CBD. Tulizungumzia tena siku ya leo, ndo hiyo pale London imetokea na imekuwa ni issue kubwa sana, sijui kama umeiona, lakini pia ningeomba uchukue nafasi yako kuangalia video hii, kitu ambacho kilifanyika Nakuru siku ya leo.
Bosi, hatutaki polisi. Bosi, hatutaki.
Anasema wacha achukue.
Wazee, hata mnaua Wakenya, mbona mnaua Wakenya? Aje bwana. Simama, simama, simama. Wazee ni mbaya.
Wewe kuja, ambia vijana warudi hapa. Ambia vijana warudi. Wewe rudi hapa, ambia vijana warudi. Wewe enda pala, ambia vijana warudi.
Tuko kwa news, tuko kwa news. Kwani utuoni walai?
Ye. Mweshi. Hao watu wameua ile kijana, unajua? Mimi nimeenda mpaka moja kumuona. Na unajua amempiga risasi hapa. Amempiga hapa. Eh?
Hizi ndio hizi live bullet daddy.
Hii ndio utandakazi.
Hizi live, ndio hizi mwe.
Hii ni exhibit. Wapi?
Hizi live.
Hizi ni exhibit. Mimi nataka tufanye hivi. Mimi na hebu tuelewane kidogo. Askari wamezoea vibaya. Leo nikipeana basari pale chini, nimeongea kuhusu vile askari wa natoka wanakuja kusumbua watu hapa. Leo tu hata sio kama hiyo kiribu iko hapo today before lunch. Ulikuwa nikiongea. Mimi nataka sasa mnyamaze.
Wewe sikia bosi akiongea, tulikuwa bosi.
Mlikuwa nikisema sasa hao askari wamezoea kuja kuchukua pesa kwa watu hapa. Na hii askari si wa Kaptembwa. Hii askari wanatoka Central na mimi kila siku nimekataza.
Irongo mas nini? Irongo mas. Irongo mas. Irongo mas.
Ah. Mimi nataka tufanye hivi. Mimi nataka tufanye hivi. Kitu ya kwanza, yule askari amempiga risasi. Tunataka awekwe ndani saa hii. Hakuna hata kesho saa hii. Na marisasi ndio hii. Hii askari amefanya mada.
Hata bunduki yake tumemrudishia. Aliangusha bunduki yake nimempatia.
Mlimnyang'anya?
Tumemnyang'anya mpaka bunduki. Mpaka pingu nimemnyang'anya, tumemrudishia.
Umemnyang'anya bunduki?
Tumepatia mkubwa. Tumempatia mkubwa.
Mlimnyang'anya yeye?
Mpaka bunduki. Tumemnyang'anya, hiyo ni ukweli mkubwa.
Haya. Tumechoma.
Tunachapa.
Sasa mimi nataka munipee nafasi. Nataka munipee nafasi na Mheshimiwa Gikaria yako hapa. Si mnamjua mheshimiwa?
Mheshimiwa.
Tumekuja na yeye hapa. Tumekuja na yeye hapa. Kwanza gavana.
Wewe acha kusumbua mkubwa maduku wewe.
Lakini sasa hamtaki tuongee tukubaliane. Mimi nataka mnyamaze. Wewe nyamaza. Nataka tufanye hivi. Sasa mtanyamaza. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza niwaambie vile tutafanya. Wacha nyamaza niwaambie vile mtafanya. Nimesema hivi, hapa tuko na Mheshimiwa Gikaria MP ya Nakuru Town East. Na mnajua anasimama senator, si mnajua? Sasa sisi tunataka kuenda mbele tukue na watu kama hawa. Saira amesikia amekimbia. Gavana mwenyewe wako kwa njia anakuja. Gavana hata amesema alikuwa huku mahali alikuwa, anasema anakuja mpaka hapa. Kitu ya kwanza tutafanya ni ku make sure hii askari amewekwa wapi? Ndani seli. Sasa ya pili, ile kitu tutafanya, lazima tukubaliane sasa hapa vile mnataka tu PF kutoka hapa. Lakini simpe mheshimiwa aongee dakika moja. Tuache mheshimiwa Gikaria aongee dakika moja, then from there tuone.
So habari zenyu vijana, poleni sana kwa ile mambo imefanyika, na niseme kwanza, muko na haki kabisa kufanya vile mnafanya. Muko na haki kufunga barabara, muko na haki ya kuitisha justice kwa ndugu yetu ambaye amefariki, na hiyo ni majukumu yenu. Lakini naye kama vile ndugu yangu anasema, kama huyo askari kweli anatoka Central kuja mpaka upande wa Nakuru Town West na wanakuja kuchukua sijui pesa kwa sababu ya pesa kidogo, ni majukumu yangu na Arama kwenda ku make sure ya kwamba kitu ya kwanza huyu amewekwa ndani, alafu ya pili, kwa sababu si vyema saa zile mtu ana hustle kivyake tu kwa sababu ya pesa kidogo na mwezi mtu ambaye hajabeba hata silaha Anaenda kuchukuliwa, mtu anamfuata na mambo ya bunduki.
Anakuja
Kwa hivyo tutaomba, kwa sababu tulikuwa kwa mkutano, alafu Arama aliponiambia nikamwambia ni lazima tukuje hapa, na si vyema kwa ile mambo ambayo imetendeka hapa. Tutawaomba hivi kwa unyenyekevu vijana, tunajua wale wenye wamefanya hiyo kitendo ni lazima wachukuliwe hatua, lakini ile shida tu ambayo itakuta ni kwamba watajaribu kwenda kucover up na hatutakubali. Unaona vile walifanya mambo ya Brian, wakaenda kucover up. Kwa hii hatutakubali, kwa sababu risasi ziko ambazo ziko live, si namna hiyo. So ni majukumu yangu kwenda na Arama, tuende tukafuate mambo ya haki ya huyo kijana. Tunaelewana? Tunakubaliana? So mimi kwa sababu ile tutawaomba hivi
Mimi nataka msikize.
Kwa vijana. Ningesemaje kwa vijana?
Ngoja kwanza amalize. Ngoja.
kidogo tu. Nimewaambia hivi ya kwamba tuko na haki kabisa ya kufunga barabara hii vile imefunga, lakini naye hii barabara pia inatumika ni watu ambaye pia hawana hatia kama huyo askari, si ni kweli? Kwa sababu huyo askari amefanya, hata kama tutafunga for another 30 minutes, tukubali wale watu wanatumia hii njia nayo wapate barabara. Tumekuja hapa na hiyo, hata nataka kuhakikishia mimi na Arama tutafanya juu chini mpaka haki ya huyo ndugu yetu ipatikane. Mimi kidogo sinanga ile, sina nini ya Arama. Ameniambia tuingie pale mochari, huyo ameingia akamuona.
Nimeingia moja ni mimi.
Mimi kidogo amepigwa risasi ambaye ni kweli, na imetokea mpaka upande wa nyuma.
Hata nimeona amepigwa risasi hapa.
It is very unfortunate. Lakini hata kama tutafunga barabara, lakini naye pia si ni vizuri wale watu wanapita
Tumefunga juu yenyu mkuje. Tulikuwa tunangoja
na tumekuja, si tumekuja, tunawaomba.
tutafungua barabara. Tulikuwa tunataka tu nyinyi mtuongeleshe.
Alafu sawa
Kitu moja tutafanya, kitu moja nafanya saa hii, sitaki kuona mtu anaitwa askari hapa.
hapa yenyewe wasikuje,
Tusione mtu anaitwa askari. Hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, sisi tukitoka hapa, mimi nataka mtanisubiri hapa, karibu msiende mbali. Ama mkuje nyumbani. Nikitoka pale lazima nikuje kama hii askari amewekwa ndani, lakini wacha tufungulie watu barabara tafadhali, kwa sababu they are just innocent people. Tumekubaliana? Mimi ukiona nimefika hapa bwana, si, sasa wewe si hata si mimi yo ni wewe ndio umenipigia simu, huyo amenipigia na nikachukua nikasema ndio nifike.
na akachukua na si ati
Hata gavana sijui tungefunga kidogo, gavana akuja, lakini nafikiria yako mbali kidogo. Tuendelee kufunga, gavana akuja ama hata gavana anakuja. So tumekubaliana. Vijana tumekubaliana. Wewe tumekubaliana. Njoroge wapi Njoroge? Lakini mtakaa kidogo tu, msiende mbali, hata nikipita nitakuja hapa ndio tu, lakini tufungulie watu tu tafadhali. Lakini askari asikuja hapa mpaka ile askari sasa mtatafuta watu muende tuandike statement wale waliona. Wale waliona ni wangapi waliona wale walikuwa? Sasa tutakutana, tutangoja hapa ama mtakuja nyumbani tufanye aje? Ama muongoje hapa? Hapa. Muongoje hapa. Basi fungua barabara basi. Tafadhali fungua. Fungua. Wacha fungua tu vijana fungua. Mimi ndio nimesema. Wewe fungua barabara mniongoje hapa. Arau mniongoje hapa tu. Nani hawa? Polisi, askari waende. Askari waende. Wewe vijana. Vijana wacha askari waende. Wacha askari waende. Lakini sasa fungua tu. Fungua tu mimi. Arau mnisubiri hapa. Toke hapa mimi lakini wacha fungua mnisubiri hapa. Mimi naenda station. Mimi naenda station. To make sure huyu mtu amewekwa sel. Arau mimi nirudi mpaka hapa. Sisi tuko kwa ground. Ndio nitakuja hapa.
Wale wanatuchekelea kwa mazishi tuwakute huko.
Hakuna askari anakuja.
Tuambie nini na happen hapa hivi London?
Hapa hivi kenye ina happen ni hawa maaskari wanakuja kutunyanyasa, wanakuja wanapiga watu, wamepiga sahi baba yetu risasi, na huyo ni baba yetu tunampenda, na mtoto wake ako shule, na tumesikia vibaya sana. Tunaomba
Wamekuwa hostile. Mpeni emergency. Ah, it's getting worse.
Now, ladies and gentlemen, I think kuna vile vitu vinabadilika sasa hivi. Vifo vingi ambavyo vinafanyika especially kwa vijana zinakuwa caused na chaos ambazo zinaletwa na mapolisi. I don't really understand kitu ambacho labda tuseme kwa mfano mapolisi wanataka kwa wananchi wa kawaida, lakini pia mimi napenda kujiuliza swali, something that we can always discuss on the comment section, kwamba nani anawapatia ruhusa na hizi nguvu za kuwapiga marisasi wananchi wa kawaida ambao pia wanachukua muda wao kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye nchi. Nimeona mwili wa yule kijana ambaye amepigwa risasi, watu vijana ambao walikuwa wanampenda, ambao walijitokeza eneo ile, walikuwa wamemfunika, amelala hapo chini. Watu wana complain sana, watu wengi wanasema kwamba kitu ambacho kimefanyika Nakuru ama kitu ambacho kinaendelea Nakuru ni kitu ambacho lazima they have to put a stop to it, kwa sababu ikiendelea hivi vitu vingi vitafanyika. The other day nilikuwa nimeona clip ambayo ilikuwa imepostiwa na one of my friends kwenye Facebook, mwanamke fulani akiwa anakuwa mistreated pale Nakuru town na askari. Na wakati niliona ile kitu nilikuwa nimejiuliza maswali, huyu ana pengine ni bwana ya mtu, huyu pengine ni baba ya msichana. Alright, so ukiangalia kitu kama hichi kinafanyika, wewe nawe unakuja unajiuliza maswali kwamba mbona ruhusa kama, mbona mamlaka mabaya kama hivi? In fact mimi the question that I'm asking myself, kitu ambacho pia ningependa nikuulize ni unadhani kwamba hii nguvu yote hawa watu wanatoa wapi, right? I think hii ni kitu ambacho hata rais wetu William Ruto anafaa kuingilia kati kwa makini, lakini kama sio yeye, basi anafaa kudelegate kwa wale watu ambao wana deserve ama wanafaa kuangalia vitu kama hivi vikifanyika. Susan Kihika nimeongea kumuhusu mara nyingi mpaka naweza nikachoka, kwa sababu tuseme kwamba ni gavana ambaye sijui kitu kubwa ambacho anafanyia watu wa Nakuru, na ukiangalia sasa hivi kitu ambacho kinaendelea Nakuru, hivi vita, kelele, na vitu kama hivyo havipendezi kabisa, havipendezi. And if you start following up kitu ambacho kinafanyika Nakuru, utakuwa unashangaa, utakuwa unashtuka sana. Ukiona live bullets, hata wananchi wameziokota hizo live bullets ambazo zilikuwa hapo. And then kuna watu nimeona wana complain, wanasema kwamba mbona yule polisi ambaye alikuwa anaambia watu watulie amepigwa mawe. It's because tayari wale mapolisi pale walikuwa wameshafungua zile tear gas canisters, walikuwa wameanza kuzirusha, na wale wananchi ni watu ambao walikuwa wanaenda kwenye scene kwa kitu ambacho kimefanyika, so walikuwa wanajaribu kuwatawanya, kuwazuia, ndio wasichukue evidence kuonesha wananchi kwamba nyinyi mmemshutu mtu na ndio huyu hapa. So wakati walikuwa wameanza kufungua zile tear gas canisters nini, wanapiga marisasi, ndio wale wananchi wakaanza kutoroka mbio, wengine wakaokota mawe na ikakuwa very chaotic situation. Ilikuwa very very chaotic situation in Nakuru, and I hope umeiangalia hiyo video yote kutoka mwanzo hadi mwisho na umeiunderstand kitu ambacho kinaendelea. Nashangaa wale viongozi ambao walikuwa wamekuja pale kuzungumza kusema kwamba watake kuona mapolisi kwenye area ile, lakini hiyo tu ni maneno, ni action gani watachukua kuhakikisha kwamba hawa mapolisi hawakai pale ama hawa mapolisi they won't come back to that specific place. Ladies and gentlemen, naomba uchukue nafasi yako kwenye comment section na wewe nayo niambie kulingana na hizi video ambazo umeziangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho, opinion yako ni gani? Hivi unaona ni makosa ya wananchi ama ni makosa ya mapolisi kufungua mabunduki pale ma tear gas canisters na kujaribu kutawanya wananchi ambao walikuwa wanaenda kuwitness one of them ambaye amepigwa risasi na amefariki dunia? Ladies and gentlemen, inahuzunisha what is happening in our country right now, that lives are being taken kutumia silaha ambazo wananchi wa kawaida hawawezi wakaafford ama kumiliki. Alright? Sasa hivi watu wanajua kwamba chaos ikitokea mahali ina nafasi kubwa sana mtu apatane na risasi na afariki dunia. Hicho ni kitu ambacho tumeona kikifanyika. Sijui ni uhasama gani ama uadui gani ipo katikati ya wananchi na mapolisi, na sijui, na nikirudia hii swali uniambie kwenye comment section ni nani anawapatia ruhusa kama hizi. And by the way, sijamuona gavana wa Nakuru akizungumzia haya mambo tangu yaanze kufanyika. Mimi ni moja kati ya wale watu ambao wanafuatilia sana especially siasa za makaunti, lakini sijaona akisimama na kuzungumza kwa hichi kitu ambacho kinafanyika, aidha kupromise wananchi wake ambao wanaongoza kwamba something should be done, lazima kukuwe na zile mikakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wako salama, ama tuseme sasa hivi wananchi walishapiga kura, kazi yao imeisha, wafe wasikufe dunia ni sawa, kazi iliisha, watu walishapiga kura, hayo yamepita. And come 2027 hawa vijana ambao wanafariki sasa hivi ndio watataka waweke maposta, ndio watataka waango magari, ndio watataka wapige kelele, watembee na firimbi nini nini, wakiwatafutia kura. Watatoka wapi wakati wanauliwa? Hizi makazi ambazo mnataka kupatia vijana zitafanywa na kina nani wakati hao vijana wenyewe ndio wanauliwa? Now, ladies and gentlemen, kawaida mimi nikimaliza video zangu na kushukuru kwa kukuwa a member of Madini Classic Community, kutoa support yako kwenye channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, pia una share na watu ambao wanataka habari kama hizi, pia video zetu ikikufikia una like. So ladies and gentlemen, labda ni kuombe support yako kubwa kwamba ikikufikia video hii kindly subscribe kwenye channel yetu kama huja subscribe, lakini kama tayari umesubscribe niseme asante, na pia support kubwa unaweza ukanipatia ni kulike video hii na kushare na wenzako ambao pia wanataka habari kama hizi. Let me say thank you very much for your time. I don't take it for granted. See you on the next episode of the day. Bye bye.